Kampeni kuhusu chanjo dhidi ya maradhi ya kupooza ilipokelewa vyema katika kaunti mbalimbali. Huko Kisii, idadi ya watoto waliopokea chanjo hiyo ilikuwa kubwa sana, kwani wazazi wengi walipeleka watoto wao kwa vituo vya kutoa huduma.
Leo nimeamua kuleta watoto wangu katika kituo hiki cha afya ili waweze kupewa polio. Polio ni chanjo ambayo ni ya muhimu haswa kwa watoto ambao ni wadogo na waendelea kukua. Na kutokana na afya ya watoto ni vyema waweze kupewa polio ili wakiwa wakubwa tuweze kuzuia ulemavu. Kwa hivyo nawahimiza wale wazazi wote ambao wako nyumbani muweze kufika katika vituo vyovyote vile vya afya watoto waweze kuchanjwa.
The exercise is going on very, very well. The mothers have opened their homes. They have come to the hospital, as you can see this morning, that we have been able to immunize several children this morning, and the exercise is going on.
Makanisa mbalimbali nchini yamewahimiza wafuasi wao kuunga serikali katika kampeni hii. Ikumbuke kuwa kanisa la Katoliki limekuwa katika mstari wa mbele kukashifu chanjo hiyo.
Hivyo mimi ningehamasisha watu na taifa ya kwamba watoto wadogo waende wachanjwe chanjo ya polio, maana polio inafaa mtu anapooza. Kwa hivyo watu wote waende wachanjwe na itakuwa jambo mzuri sana.
Kwingineko, visa vya wananchi kulalamikia kutopewa hati miliki za shamba vinaendelea kuongezeka. Kisa cha hivi punde ni kutoka kundi la Wanubi wanaolilia haki hii. Kulingana na viongozi wao, wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu, lakini hakuna lolote limefanyika.
Cha ajabu nilipofika huko NSSF ndio naambiwa out of these two scholarships they are waiting cards moja ndio imekuwa registered the same day ambayo nilikuwa pale kutoka 2014. Kwa hivyo mimi ninasema safari hii hatutacheka na serikali ambayo inatunyanyasa kama jamii.
Na katika kaunti ya Kiambu, mafunzo kwa walioacha unywaji wa pombe yameanza. Zaidi ya watu 100 waliokuwa waraibu wa pombe walipata mafunzo tofauti kutoka kwa viongozi wa kanisa na jamii. Viongozi wa kaunti hii wanawahimiza vijana kutafuta kazi hasa katika serikali ya kaunti hii ili wasirejelee pombe haramu. Ruth Munyi, QTV.